Kwa majina mimi naitwa Adan Ibrahim Sak, baba ya Shukri Adan ile aliuawa. Sasa hii mada tulikuwa tumefuatilia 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 mpaka kuanzia Januari mpaka saa hii, na tunashukuru IPOA, hawa ndio walikuwa wanasukuma, lakini saa hii mali imefikia, tunataka sisi ni maskini, hakuna kitu tuko naye, tunataka tu sapota wakili nini na tusaidie tupate haki ya mtoto yangu. Mtoto alikuwa nyumbani, walikuwa anaenda mosque, walikuwa na rafiki zake wawili na yeye pamoja, walikuwa na gari ndogo. Kijana alikuwa anaelekea mosque, kuingia kwa barabara wakagongana na matatu. Kugongana na matatu, ikawa sasa matatu wanafukuzana na yeye. Hawa nao walikuwa wanakimbilia pande ya mosque, matatu nayo inafukuza. Sasa askari hawa sasa waliua hii kijana yangu, walikuwa wanalinda kazi pale karibu na Transami na area hiyo. Sasa wakati asubuhi sasa imefika hapa 5:30, 5 5:40 ndio wafunge kazi, shift yao imeisha, wakuje kambi. Walikuwa wanatembea kando ya barabara, ndio wale wa matatu waliambia wale ni nini naendelea, wakaambia wale ni waizi. Ule askari hakuuliza ni nini naendelea, akasimamisha akaambia inueni mkono. Kijana akainua mkono, kijana akauliza tu ni nini tumefanya hizi, tumegongana na gari tu, ni nini imetufanya tu unatushikia haya, unaongea nini wewe? Kichwa aliuawa hivyo hivyo bila makosa yoyote. Anaitwa Shukri Adan Ibrahim, ina maka 20 years. Mimi nataka tu usaidizi kwa serikali na hata kwa watu wetu, sababu sisi hatuna lawyer. Hii kazi ilikuwa nasukuma na IPOA lawyer yao. Mali imefika sasa hivi mpaka jamaa anasema ati nataka bond cash bail, ati nimekaa sana hapa, na aliua mtu bila hatia yoyote. Hata mimi nashangaa siku hizi askari akiua mtoto ndo anapata madaraka, I don't know, sababu tunauliwa mtoto wetu bure bila sababu. Kijana yangu alikuwa na mambo ya traffic case. Wewe unajua traffic case. Haya, mtu anakuja kuuliwa ya kijana yako bullet sita saba kwa kichwa. Why? Kwa nini? Alifanya nini? Hata hii askari ni binadamu, ako na mtoto, analisha, analea watoto, eh? Kwa nini askari ni kama aliambia this is enough, hii ni too much. William Samoei Ruto, hii ni too much, watoto wetu kusha
Kidogo.
Kwa nini na ule watoto wetu bure? Lakini kwa saa hii kidogo mali imefikia. Jamaa juzi alisimama akasema anataka bond cash bail atoke naye. Sasa unaona sasa hapa kidogo tuko na wasiwasi, lakini tunashukuru IPOA alikuwa anasukuma, hao ndo walikuwa naye lawyer yao pamoja, lakini kwa saa hii vile jamaa alisema nataka bond ya cash bail nitoke nje, hapa ndio imetungia wasiwasi, na tunataka tuombe haki yake, na sisi ni maskini, hatuna ati mambo ya lawyer nini na nini. Tunaomba serikali, mtu yoyote county 7, 47 county, wananchi yote, naomba wanisaidie kutafuta haki ya mtoto yangu.
Labda kwa sasa ile kitu mnataka sua kama mzazi unataka haki kwa mtoto ifanyike, labda na hiyo proceeding yenye inaendelea kotini, unafurahishwa nayo ndio ama?
Iko sawa, inaendelea mzuri, lakini saa hii unajua hii sisi bana, hii unajua Kenya yetu, unajua family, tuko family ya maskini sisi, tunataka supporter lawyer nini atusaidie, sababu jamaa juzi alisema tarehe 14 hii mwezi wa nne hii, anasema nataka bond. Unaona sasa, mtu ameua mtu na nataka atoke nje bila bado uliba hata haki yake hajafungwa hata, eh? Sisi wenyewe tunaumwa, Tumepoteza watoto wetu, watoto tumelelea, tumefundisha shule, imekuwa kubwa, mtu anakuja tu bila makosa yote. Na ni traffic case. Nimesikia mmoja ndio alikuwa anaitisha bond, mwenye aliua. Unajua sasa ule mwingine alipimwa nini, IPOA ameangalia angalia, lakini madama wako kesi yao ni moja, mimi sijui mambo ya serikali, lakini ule aliua ndio nataka atoke nje, apatiwe bond, atoe cash bail. Mimi naomba haki ya mtoto yangu ipatikane, aliuliwa bure.
Kwa hivyo asitoke.
Asitoke mpaka nipate haki yangu.
Akae ndani.
Akae ndani. Ya pili, si tunalipa ushuru. Tunalipa hiyo risasi, pesa imenunuliwa naye ni ushuru yetu. Usiku na mchana hatulali, tunafanya kazi, tunakatwa ushuru. Hao ndo wanatulinda. Leo hii kuliko watulinde. Anakuja tu bila hatua yoyote, hajauliza hata kitu yoyote. Ni traffic case, wamegongana na gari tu. Anakuja kuua. Mimi nataka hatua ichukuliwe, nipate mtoto yangu haki yake. Kijana yangu ameuliwa bure. Na mimi sijatoka chini ya ardhi. Mimi niko na watu, nimezaliwa na watu. Mimi ni Geri. Naomba Geri tufi Quran. Ali Adora. Asere Furkesha, naomba kijana yangu mnisaidie kutafuta haki yake. Kijana yangu alishutiwa tarehe 11 January 2026. Hadi wa leo tulikuwa tunafuata tu kesi, nini, nini, hivyo.
Kesi bado iko tu inaendelea.
Iko bado inaendelea. Lakini ile kitu ametuingiza wasiwasi. Jamaa mpaka anasimama mbele ya koti. Juzi ameletwa koti tarehe 14. Ati nataka bond cash bail. Sasa wewe uliua mtu. Abati, nimetubatiwa wasiwasi. Sasa
pia naomba serikali pia na koti iharakishe hii kesi kwa haraka.
Ndio, serikali atusaidie kwa haraka tupate tu haki ya mtoto yangu. Sababu mtoto yangu ameuliwa bure bila yoyote. Sababu leo hii hata IPOA wamechunguza, DCI imechunguza, DPP imechunguza. Hakuna kitu moja hii kijana alisemekana leo hii amefanya hivyo tukafanya hivi. Kesi ilikuwa Milimani kwanza. Tukaenda mara pili, ikapelekwa Makadara. Mwishowe baadaye ikakuwa online. Online, online, online. Tarehe fulani, tarehe fulani, jaji hayuko leo, nini, nini, hivyo. Ndio sasa ya mwisho juzi tuliambiwa ati jamaa anataka kutoa cash bail. Ati anataka bond atoke naye. Sasa hapa tutalala? Inalalika hapa? Hapa hatuna kulala hapa. Tuko na wasiwasi.
Kwa majina mimi naitwa Abdia Huko. Sisi kama wazazi tunataka haki itendeke, haki ya mtoto wetu ipatikane. Juu mzee ndo huyo amezeeka, macho yake moja imeshaenda, hana otherwise. Na isitoshe, tunafata haki ya mtoto wetu ipatikane. Ile kitu tunaomba, haki ya mtoto wetu ipatikane, na hata rais aingie ndani, juu huyu mzee hana otherwise, macho yake imesonga, ako tu peke yake. Ninaomba, sisi hatuna lawyer, tunaomba tusaidiwe tupate lawyer, haki ya mtoto wetu ipatikane. Lawyer wetu ni Mungu, hatuna lawyer, hatuna chochote. Haya, mzee hana chochote. Naomba tusaidike, tupate lawyer ile anaweza kutusaidia, haki ya mtoto wetu ipatikane, haki itendeke.
Kwa majina ni Hashim Osho, youth leader hapa Embakasi. January hii mwaka tulipoteza kijana wetu anaitwa Shukri Abdi, na alikuwa nickname yake ilikuwa ni Boshe. Aliuliwa na maaskari hapa tu juu kidogo. Alikuwa anaenda msikiti asubuhi, minor traffic confrontation, askari wakakuja wakamuua. But since then tumefuatilia kesi, askari alishikwa, tunashukuru sana DCIO wa Embakasi. Askari wakapelekwa kotini, IPOA pia wakachangia sana, wakatusaidia, wakasukuma hiyo kesi. Kuna Mukuru Social Justice Center walitusaidia, wakaingia kwa kesi, tumesukuma sana. Hao maaskari walikuwa kwa custody, lakini sasa hivi wako rumande. Sasa hatujui kama askari wote wawili ndio wako ndani, sababu tunasikia askari mmoja anachajiwa na murder, huyo mwingine anachajiwa na accessory to murder. Tumesukuma hiyo kesi venye tunaweza, tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana. As you can see, family imekuwa iko chini sana, hawajiwezi, wameshindwa, tumeshindwa hata kukomboa lawyer. Tumeshindwa kukomboa lawyer, family imekuwa traumatized, tumeshindwa kuwapeleka kwa counseling, watu waongeleshe.
Sababu wameshindwa kulala, imekuwa stressful. Unajua kijana alikuwa the only son, mzee amezaa huyo na mama amezaa msichana mmoja, wamelea sasa wamezeeka, na mtu amekuja tu ameua tu hivyo bila sababu na bila hata hatia. Sasa tungeomba well wishers wenye wako, kama mnaweza tuprovidea na assistance, tupate mawakili wenye watatusaidia kuingia kwa hii kesi. Kama tutapata wale watu wanaweza ongelesha watu professional help au macounselors, kama mnaweza tusaidia, wakuja waongeleshe mama, wakuja waongeleshe baba, sababu baba ameshindwa hata kufanya kazi, mama ameshindwa kulala, imekuwa stressful tangu January mpaka saa hii. Family imekuwa kwa shida sana, na ni watu wenye hawajiwezi. Tunaomba sana tafadhali, kama well wishers mnaweza come through, organizations zenye zinasaidianga human rights, kujeni ongeeni na family, kujeni mtusaidie sana. As for the case, case imefika iko mbele ya koti. Juzi ndo jamaa ametake plea, na askari mwenye alikuwa suspect ameua ametake plea, na sasa tunaongojea hearing ya bond. Na tunaomba koti tafadhalini sana, tunaomba koti muangalie pande ya familia sana. Mama halali, baba halali, baba ameshindwa kufanya kazi. In case jamaa ataachiliwa na bond ama bail, itakuwa ni shida. Even the mother might pass away. Na si hatutaki kitu kama hiyo. Tafadhalini koti muangalie pande yetu sana, sababu they are the victims. Sababu imagine killing your only son, a 19-year-old boy, 20-year-old, bila hatia, ni mbaya sana. Family wameshindwa kucope. IPOA ndo wamekuwa wakili wetu, IPOA ndo wamekuwa macho yetu, IPOA ndo wamekuwa masikio yetu, tunawashukuru sana. Lakini mahali imefika, tungependa pia tukuwe na family lawyer just in case of anything. Huku pia ni Kenya, lazima watu wakuwe alert in any way. Maaskari ndio hawa wawili, mmoja anaitwa Godwin Mujomba na kuna Patrick Mutunga. Sasa huyu Godwin Mujomba ni huyu, na huyu ndo anachajiwa na murder, na huyu ndo aliua. Wasiwasi kwa hapo kwa kesi, wasiwasi yetu kubwa za family ni jamaa afanyie kesi akiwa nje. You don't know, maybe anaweza enda, anaweza disappear. Tungeomba sana koti imshikilie, koti ibaki na hao awekwe rumande until mpaka kesi ikuwe isikizwe na ikuwe determined. Tumekuwa mpaka na witnesses, sababu hawa vijana walishikwa, hawa askari walishika vijana watatu wakaua kijana mmoja. Hawa vijana wawili pia wako na sisi na wako traumatized pia. Hawa askari kama wataachiliwa pia pande yao inaweza kuwa ni shida. Kuna witnesses pia wali come forth, walisema waliona kila kitu. Na pia sisi hapa wenye tumekuwa kwa media, tumekuwa kwa ground tukijaribu kusukuma kutafuta haki ya kijana. Kama watu wataachiliwa pia maisha yetu pia itakuwa at risk. Tunaomba sana tuangaliwe, tunaomba sana family iangaliwe, tunaomba sana ma witnesses pia waangaliwe. Na kenye tunaomba tu ni kuomba tu koti wasikize kesi vizuri na hao watu waholdiwe mpaka kesi ikuwe determined.
Kwa majina naitwa Ibrahim Adan, mkazi wa Embakasi South. Mimi ni cousin ya ule kijana mwenye ambaye aliuliwa kiholela hapa hivi. Sisi tunaomba, kesi imekuwa ngumu sana, tunaomba serikali ama usaidizi yoyote wenye wanaweza tusaidia hii kesi. Huyo kijana alikuwa kijana innocent. Shukri alikuwa mtu alikuwa anakula jasho yake, alikuwa anafanya kazi karibu pool moja hapa hivi kwa karibu na hii stage ya maziwa, na bado alikuwa anafanya kazi kwa car wash, alikuwa anasaidia, kuna car wash inaitwa Wasafi Car Wash pale hivyo. Alikuwa anakula jasho yake, alikuwa anajisurvivia, alikuwa anapata marupurupu yake ya siku ya kuendelea nao maisha, alikuwa na furaha, alikuwa anatosheka na hiyo alikuwa anachopata, hakuwa na kiherehere ya kwenda kutafuta ingine, alikuwa ameridhika, alikuwa kijana mshupavu, kijana mtumia akili yake, hajai dhulumu mtu, hajai kula jasho ya mtu. Sisi tunataka haki yake ipatikane. Kwanza imechelewa, sisi Waislamu hatutakangi kitu inachelewa hivyo. Kwanza kwa dini yetu yenyewe ni mbaya kuchelewa. Huyo kijana alizikwa kitambo, tunataka damu yake ipatikane, tumalize familia yake, wazazi wake na watu wote watulie, wakuwe na roho moja na waweze kumsahau kwa yeye pia aende kupumzika.